Shirika la anga kutokea nchini Marekani NASA limeweza kutoa taarifa mpya za satellite ambayo inafahamika kwa jina la RESI, ambayo hii satellite iliweza kuzinduliwa mwaka 2002, na siku ya leo wamesema kwamba satellite hii itaanguka katika dunia. Umeona tarehe 19 Aprili mwaka 2023 imeeleza kwamba satellite hii ya RESI ambayo ina uzito wa zaidi ya kilogramu 272 itaanguka kwenye uso wa dunia siku ya leo, na NASA wamesema kwamba hakuna madhara yoyote ambayo yanaweza kumpata binadamu kwa asilimia kubwa. Wamesema kuna asilimia ndogo sana za mtu mmoja kupata madhara ama kuweza kuangukiwa na kifaa hicho hapo, lakini hii ni kati ya watu 2467 kwa makadirio yao kwamba inawezekana labda mtu mmoja tu ndio anaweza kupata madhara hayo hapo. NASA wamesema kwamba chombo hicho kimestaafu kufanya kazi huko angani baada ya kuzinduliwa mwaka 2002 na kimeweza kufanya mambo mengi sana ikiwemo kuchukua records, lakini pia kuweza kufanya kazi kubwa sana ya kuweza kupiga x-rays zaidi ya 100,000. Na RESI imeweza kurekod ama kuchukua matukio ambayo yalikuwa yakihusishwa na uchunguzi wa kupima miale ya jua, lakini pia imesaidia wanasayansi kufanya uchunguzi wa kuangalia mlipuko unaotokana na nishati ya jua, lakini pia kutumia spectrometer ilikuwa ikichukua picha ya miale ya jua kwa kiasi kikubwa kwa hiyo miaka toka 2002. Sasa satellite hii ndio ya kwanza kupiga picha ya nishati ya jua, I mean ile miale ya jua, na NASA wamesema kwamba hakuna maelezo yoyote yaliyotolewa na NASA by the way ya satellite hii inaweza kaanguka sehemu gani ama inaweza kaleta madhara gani sehemu ambayo itaangukia. Sasa kwa maelezo zaidi tutazidi kukupa taarifa kutokea kwenye hili shirika la anga kutokea nchini Marekani NASA, kama wataweza kuweka wazi ni sehemu gani ambayo haswa hii RESI satellite ambayo imetangazwa leo kwamba itaanguka kwenye uso wa dunia na madhara yatakuwa ni madogo sana kwa binadamu. Ametajwa mtu mmoja tu ambaye anaweza akapata labda madhara hayo kati ya watu 2467. Sijajua wametumia uchunguzi gani, lakini hizo ndo taarifa ambazo tumezipata kutokea kwenye shirika la anga la Marekani NASA. Sasa takupa taarifa zaidi kama tutapata taarifa hii satellite itaanguka sehemu gani, lakini pia ni madhara gani ambayo yatakuwa imepatikana. Mimi naitwa Lee CK, papi moto kabisa. Kisha umesubscribe, umelike na kucomment kama bado, ili uendelee kupata habari, burudani na matukio kila kukicha. Thank you for your time, thank you for watching. Peace.